Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na
Siku nzuri, siku tulivu, tunakutana tena katika Swahili Gospel kujuziana vingi zaidi kuhusiana na mambo yanayohusiana na Injili na muziki wa Injili kutoka nchini Tanzania, hasa katika mkoa wa Dodoma. Na leo tumekutana na mhubiri huyu daktari, yeye atajitambulisha rasmi ni nani, anafanya nini, na wewe mtazamaji wetu kupitia Swahili Gospel utafahamu kile ambacho anakifanya. Ninayekuongozea matangazo haya naitwa Happy Balisidia. Fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana mgeni wangu.
Asante, nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Karibu katika Swahili Gospel kwa awamu nyingine.
Nashukuru, nimefurahia tena kukutana nanyi na kukutana na Swahili Gospel kwa awamu hii tena.
Asante. Mtazamaji anataka kufahamu tunazungumza na nani siku ya leo.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji na Daktari JJ Luizer kutoka Tanzania, makao makuu Dodoma.
Asante daktari. Mtazamaji wetu amekufahamu lakini amejua tuko na nani kwa siku ya leo. Tumezoea kumuona JJ Luizer katika mambo yanayohusiana na muziki wa Injili na tulishafanya naye interview, umeshamfahamu zaidi. Lakini kwa sasa tumekuja naye kama mtumishi wa Mungu, mchungaji Daktari JJ Luizer. Yeye ana kipi cha kutuambia asubuhi ya leo? Tunatamani kufahamu kile ambacho Mungu amekuitia hasa kuhusiana na wokovu. Mtazamaji wetu anataka kufahamu hasa wokovu ni nini, na mtu akiwa tayari amekuwa ameokoka anatakiwa aweje?
Kwanza, wokovu ni kunusulika. Biblia inasema mtapataje kupona msipoujali wokovu mkuu namna hii? Maanake wokovu ni chombo cha usalama. Wokovu ni nyumba ya usalama ambayo ndani ya huo wokovu kila kitu kipo. Magari mazuri, kama hujaolewa mume mzuri, kama hujaoa mke mzuri, chochote, yani manake kumekamilika, ni full package. Lakini anazungumza na ili uonekane umeokoka unatakiwa uweje? Nadhani Biblia inazungumza kuna kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza kama sikosei 3 ama 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Maana yake sasa unaposema umeokoka, maana yake kubali kuyaishi yale ambayo Mungu anayapenda. Mwongozo wetu ni Biblia. Kila ambacho kimeandikwa mule basi fuata hicho, ndio wokovu na kuikataa dunia.
Asante sana Dr. Luizer kutujuza kuhusiana na wokovu. Tunashuhudia katika dunia na Tanzania kwa ujumla kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na wokovu. Vinaibuka tuseme makanisa au madhehebu mengi ambayo nayo yanajitambulisha kuwa tumeokoka na wakiwa na nia ya kusema tumeokoka. Kitu gani ambacho kinatufanya sisi tutofautiane katika imani? Kwa nini tusiungane, tunajenga nyumba moja, tusigombee fito? Hii inakuwaje kwenu?
Kuna wakati wote ni binadamu, na unaweza kuwa na watoto karibia 5 6 ndani ya nyumba, lakini kuna mtoto mmoja akawa na tabia yake tofauti, ama kila mmoja ana tabia yake tofauti. Hawezi wakaambatana pamoja. Huyu anapenda masomo, huyu hapendi masomo, lakini wote ni familia moja na baba yao ni mmoja. Kwa nini huyu anakuwa anatembea peke yake? Maana yake huyu anataka kumfurahisha baba yake. Sasa mimi binafsi nataka nijibu tu kwamba kwa mfano kuna kitu ambacho kimeshtua, kimetetemesha. Kuna mhubiri aliulizwa swali la kimtego sana. Anaambiwa utafanyeje wakati Yesu anakuja kuja kuchukua dunia? Anasema kwanza Yesu akija nitaenda kumpokea mimi na msafara wangu na gari langu. Ina maana huyo Yesu ni wa kwake, sio wa dunia yote. Biblia inasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. So nachojifunza hapo, naona kwamba kuna uchanga wa kiufahamu, doctrine ya Roho Mtakatifu. Umaarufu sio tiketi ya kumuona Mungu, lakini unaishije na Mungu? Na Biblia inasema utatambua kwa matendo yao. Nadhani kile mtu anachokiongea, kwa sababu wewe unaongea unga, yeye anasema pumba. Sasa huyu mtu anaongea nini? Na ni kwa nini moyoni mwake mpaka ametoa kile anachokitoa?
Sasa ningekuwa mimi ningejibuje? Nadhani ningekuwepo kwa wakati huo tungeulizwa. Nadhani huyo mwandishi wa habari angepaswa kuuliza watu wawili tofauti, lakini swali lile lile, ungefanya nini Yesu amekuja na kanisa lako Dr. Luizer, watu wanakufa njaa? Na yeye akaulizwa, tuone maswali aliyoshiba. Kwa ndo natambua huyu yuko sahihi au huyu hayuko sahihi. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kusema tutaungana pamoja na watu. Kila mmoja hapa anapigana ili kwamba amfurahishe Mungu. Hii ni marathon. Wote tunashindana kukimbia. Atakayeshinda huyo ndo atakayepata tuzo na taji. Na ndio maana mbinguni kuna taji. Kwa nini kuna taji? Maana yake hapa tunashindana. Kila mmoja anamfurahisha Mungu. Sio kumfurahisha mwanadamu tu, kumfurahisha Mungu.
Asante sana Dr. Luizer. Hii ni Swahili Gospel, tunajuzana vitu vingi sana kuhusiana na wokovu, hasa katika imani ambayo kila mtu anayo kwa dini ambayo anaiamini. Na mimi leo niko na Dr. Luizer kupitia Swahili Gospel, tunakujuza haya. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo yanaibuka katika imani. Kila mtu anaamini na kuna vifaa, baadhi ya vifaa, baadhi ya watumishi vinatumika. Kuna mishumaa, kuna chumvi, kuna nini. Katika Biblia hili likoje? Na wewe kwa upande wako kipi hasa ambacho unakiamini katika matumizi ya hivi vifaa?
Oh, mimi na kifaa kimoja ambacho nakiamini kikubwa sana tukikitumia. Kuna kifaa kimoja ambacho nakiamini ni jina la Yesu tu. Haya mengine yote haya tutajikuta tunatoka nje. Kwa mfano nitakuwa mtu wa biashara sasa, natumia bidhaa sasa kwanza kumnadi Yesu, lakini ukweli ni kwamba Mungu na jina lake, jina la Yesu Kristo halina mbadala. Biblia inasema mtaomba lolote kwa jina langu nitafanya, sio kwa jina la mshumaa wala kwa kutumia. Unajua ni kama vilizi fulani unambebesha mtu. Nimekutana na watu wengi, wengine ni walevi. Utasikia mimi nimekunywa maji ya upako nimepona. Sasa unashangaa. Lakini Biblia inasema kila alitajaye jina la Yesu Kristo au jina la Bwana aache uovu. Maana yake natakiwa ni wahubiri watu, ni waaminishe jina. Kwanza kuna vitu ambavyo vinasababisha tunalishushia heshima jina la Yesu Kristo. Viko vitu. Ili jina sijajua, labda niulize, si kuna ikulu ngapi hapa Tanzania? Kuna ikulu ngapi Tanzania? Kuna ikulu moja. Okay, tuachane na hii ya pili. So, tuna ikulu mbili. Lakini hakuna ikulu nyingine. Ina maana hata ndani hapa nitafanya ikulu, serikali waje kulinda. Okay, tuachane na ikulu. Tuna rais wangapi katika nchi ya Tanzania? Tuna rais mmoja, ni Samia tu. Unapozungumza Samia, kila mmoja anajua ni rais. Sasa anapokuja kusema hebu chukua sijui MTV ndio Samia mwenyewe, na ukichukua TV unamwona Samia. Tuache kuwa na fikra zilizofichwa kwenye vitu vinavyoonekana ni sahihi. Kwa hiyo tunatakiwa tuamini tu jina la Yesu linaweza. Yale ni mafunuo. Okay, wataniambia mbona Elisha alitumia chumvi? Sasa we ni Elisha, unatumia chumvi wapi? Pana shida gani? Jina la Yesu liko wapi? Kipindi kile alikuwa atumii jina la Yesu Kristo, lakini leo alipokuja Yesu akafa akafufuka, mbingu ikamtukuza ikamtuza jina lipitalo majina yote. Kwa jina la Yesu kila kitu kinawezekana. Sasa kwa nini niache kutumia jina la Yesu alafu nikatumia vitu? Ninajifunza kitu gani? Ni uvivu wa kumtafuta Mungu. Tunakimbilia kwenye vitu. Hata washirika wangu kanisani, na Mungu aliniambia sintalijenga kanisa lako kwenye misingi ya miujiza. Na Mungu ananitumia sana kwenye miujiza, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa. Kuna wakati tukianza ibada tu pepo zinakimbia zenyewe, watu wanafunguliwa. Lakini Mungu aliniambia sintalijenga kanisa lako kwenye misingi ya miujiza, nalijenga kanisa lako kwenye misingi ya neno. Wa Tanzania, wa Afrika, kwa sababu hiki chombo kinafika dunia nzima, nizungumze tu kwamba wa Afrika na dunia kwa ujumla, tufunguke.
Sio kila asemaye jina la Yesu Kristo anakwenda mbinguni. Kwa mimi nasema tutumie jina la Yesu tu, dada Happy.
Asante sana Dr. Luizer, tukiwa tunaendelea kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya imani, hasa katika kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha ambayo tunayaishi. Lakini kubwa amezungumza Dr. Luizer kuwa tumtegemee Mungu. Viwango vipi hasa tunavyotakiwa kusimama imara na kumtegemea Mungu? Maana yake unaongea wewe mtumishi mpakwa mafuta, nimtegemee Mungu. Mimi sasa kama muumini natakiwa nisimame kwa miguu ipi, ya misingi ipi ya kusimama na kumtegemea Mungu ili nisiumbishwe na kila pepo na kila imani ambazo zinaweza zikanipeperusha, aidha kunitoa kwenye misingi au kunihamisha kabisa.
Nashukuru kwa swali zuri ambalo lina majibu mepesi. Ana maswali ambayo majibu yake ni mepesi kwa mtu ambaye anaelewa nini anakifanya. Yesu alishasema msiondoke Yerusalemu kwanza mpaka muvikwe uwezo, pokee zawadi ambaye ni Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza. Namba mbili, inategemeana na huyo mtumishi ambaye ameokoka. Kwa nini tunahitaji, umeniambia kutembelea, tutembelee nini sasa ili tufike wapi? Jambo la kwanza nimejifunza kuwa na baba mzuri wa kiroho. Baba mzuri wa kiroho mwenye madini ya neno la Mungu, na ukiambatana naye na wewe utakuwa pacha na utatembea kumwona Mungu. Lakini ukiwa na baba ambaye ni lafu, hana Roho Mtakatifu, ana vitu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, nilikuwa nafundisha kanisani, ukiwa na Roho Mtakatifu anaua mifumo ya uhai wa mwili na kuachilia mifumo ya Roho Mtakatifu ndani yako. Nilisema ukiumwa njaa wewe uko hai. Sasa ule uhai unaweza kukuzuia usifunge mwili. Nikasema watu tumezaliwa na watu wanazaa. Kwa nini wanazaa na kuzaliwa? Kwa sababu ya uhai. Kama mtu azai, huyo anatakiwa apeleke hospitalini. Sasa ule uhai, kupitia huo uhai wa kuzaazaa, naweza kujikuta nimekosea Mungu, nitazaa na huyu, nitazaa na huyu, nitazaa na huyu. Sasa lazima aje Roho Mtakatifu. Akiingia ndani anaua zile tamaa ambao ni uhai ndani. Alafu akishaua, Roho Mtakatifu atakuongoza. Utakuwa na nidhamu juu ya Roho Mtakatifu, nidhamu juu ya wokovu, nidhamu juu ya neno, nidhamu juu ya mbingu katika ulimwengu wa roho. Na atakufanya uwe mtu wa rohoni. Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni roho. Kitabu cha Yohana 4:24, Mungu wetu ni roho na wote wanaomwabudu yeye imewapasa waabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, hutakiwi kuwa roho, kuwa mwilini, uwe rohoni ndio utafanikiwa. Kwa hiyo ninataka niwaambie Watanzania na Afrika na dunia yote kwamba ili utembee vizuri, angalia baba gani aliye juu yako. Namba mbili, je, una Roho Mtakatifu? Kama huna, itakusumbua. Na ukiona kanisa lolote wafundisha habari za Roho Mtakatifu, acha dhambi. Leo mimi nimekutana na watu wananiambia usihubiri mambo ya dhambi dhambi hapa. Na nimekutana na mhubiri mwingine, mchungaji kanialika, akaniambia umejiandaa ujumbe gani? Ni uvamizi huu. Kuna watu wamevamia sekta ya kimungu. Kwa hiyo naomba nikwambie kwamba angalia baba uliye naye. Mimi mtu anakuja kanisani namwambia angalia pana kufaa. Sitaki nijaze watu kanisani afu akaingia jehanamu. Nataka niwe na watu niwafundishe kweli. Siku akipotea mbingu iseme alikufundisha kweli. Ndio hilo nadhani.
Barikiwe Dr. Luizer, na tunaendelea kupata madini mazuri sana kuhusiana na kuukulia wokovu, lakini njia zipi ambazo tuzipate na tuzifuate ili tuweze kumuona Mungu na kuona ufalme wake wa mbinguni ambao tumeahidiwa sote kuona ufalme, lakini inategemea tumejipangaje, tumejiandaaje, tunakaa kwenye misingi ipi ili tuweze kumlaki Bwana Yesu pale mawinguni. Kupitia Swahili Gospel pia naendelea kurejea kwa Dr. Luizer. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tunaufunga mwaka 2024.
Kipi ambacho anafunga nacho na kipi anajiandaa nacho kwa ajili ya kufunga mwaka 2024 kuingia 2025 katika uimbaji? Tukiwa tumepata madini ya Injili, tunarudi kwenye uimbaji. Kipi ambacho umekiandaa?
Nina nyimbo za audio tu ambazo nimerekodi mwaka huu, nyimbo kama 2-3 hivi ndio ambazo ninazo, na bado nadhani utaniambia umejiandaje kwa ajili ya uimbaji, unataka kujua nina audio, nina video, lakini niwaambie tu watazamaji kwamba huwa ninakwenda kwa uongozi sana. Ninaposema natoa kitu, basi Mungu amesema nitoe. Kwa hiyo uimbaji sio kama maji tu, nimelala nimeamka natoa, nimelala na natoa. Na kwa sina kazi zingine za msingi, natakiwa niwe na maombi, nifunge. Takiwa hivi nakuaga na muda wa kuonana na washirika kama leo. Natakiwa nionane na watu wenye shida mbalimbali. Alafu nimekuwa na ubize wa huduma pale. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo naviweka sawa wakati huo niko kwenye ujenzi wa kanisa, ili watu angalau wanapokuja mwakani wakute kanisa limekaa vizuri. Kwa hiyo nina nyimbo 2 tu ambazo nimetoa mwaka huu. Kuna toka nimeokoka natembea kifua mbele, na kila leo yanaibuka mambo mbalimbali. Hiyo ndio ninazo hizo 2 tu.
Basi nikushukuru Dr. Luizer, tukiwa tunaelekea tamati ya kipindi hiki. Nini unatuasa tulio katika imani hii kuelekea kumlaki Bwana Yesu mawinguni, na tukiwa tunaelekea katika kumpokea Bwana Yesu kuzaliwa kwake katika Christmas hii?
Amen. Haya yote ya kuzaliwa Yesu, nadhani cha msingi sana rafiki yangu uliyekaa hapo, tuyatengeneze maisha yetu, maana Yesu amekaribia kuja kuchukua kanisa lake. Na waga nawachekesha watu nikiwa nahubiri nasema hata mtazamaji ni shahidi, mimi ni mbaya, ni babu, sio babu, na wala hata sina mpango wa kuzeeka, na najipenda kuonyesha kwamba ni mwanadamu, nikimaanisha kwamba mimi ni HB. Ni HB.
Aswa.
Sasa kwa nini niko kwa Yesu Kristo? UHB hausaidii. Vijana wenzangu, njooni kwa Yesu. Yesu amekaribia kuja kulichukua kanisa. Tuko kwenye matengenezo, tunaona vita vinatokea, maafa yaliyotabiriwa kwenye kitabu cha Mathayo 24 kuanzia mstari wa 4 ule na kuendelea. Tunaona maafa, vita, mauaji, siasa, michafuko duniani na makanisa malumbano, Wakristo wa uongo, manabii wa uongo, mitume wa uongo, na watu wengi wanakimbilia vitu vya mtelemko, wanasahau imani za kweli. Yesu amekaribia. Kwa hiyo ninawaasa rafiki zangu, Yesu awasaidie. Kama hujaokoka uokoke, na kama umeokoka, Biblia inazungumza mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, lakini mtakatifu azidi kujitakasa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nawapenda. Asante.
Mungu akubariki Pastor.
Amen.
Asante kwa muda wako, asante kushirikiana na Swahili Gospel katika mwaka huu wa 2024.
Nashukuru, asante. Amen, asante. Nashukuru. Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Mungu akubariki, utumishi mwema.
Amen, asante.
Asante.
Mungu aibariki Swahili Gospel kwa sababu inakuza vipawa na inafunua huduma zilizokuwa zimefichwa.
Amina.
Saizi unapokuja makanisa tunaanza kama akina Luizer. Kama akina Luizer, hatuna nguvu ya kwenda kwenye vyombo vya habari ili kwamba nionekane, lakini Swahili Gospel wanatutafuta kwamba na nyinyi muonekane, manake huduma ilikuwa imefichwa inafunuliwa. Kwa niseme Mungu abariki sana, hii sio jambo la kawaida na mfanyi kazi bure. Mnafanya kazi ya kumtumikia Mungu. Mungu abariki sana na Mungu awazidishe sana na mfikie viwango vya kuwahoji mpaka maraisi na muende mpaka Marekani mkahoji watu wakubwa mbalimbali.
Amina. Amina. Asante sana.
Amina, asante.
Hilo neno la mtumishi Ina maana ardhi ina saini na mbingu ina saini na tunasonga mbele kupitia Swahili Gospel. Mimi nikushukuru sana mtazamaji wetu, tumefahamu vingi kutoka kwa Dr. Luizer kuhusiana na masuala mazima ya wokovu, lakini kuhusiana na safari yake ya muziki wa Injili. Umejua mengi kutoka kwake na kutoka hapa jijini Dodoma. Asante sana. Nyuma ya kamera ulikuwa na wapishi wangu wazuri zaidi, Jacqueline Masawe pamoja na Agnes Peter, lakini wakiwa na director mkuu Ronald Sonyo. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema kupitia Swahili Gospel. Naitwa Happy Balisidia, mpaka wakati mwingine.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana.